Sisi tuwapende na tuwaoneshe mapenzi. Ama iko makosa tukifanya namna hiyo? Kuna makosa. Mambo ya kahawa tumesukuma vizuri sana. Najua hii kazi rais alinipea ilikuwa kazi ngumu kwa sababu ya wale ambao walikuwa wananyonya wakulima. Wale mabroka wako katikati ya mkulima na mkunywaji kahawa. Tumeenda tukiwaondoa, tukiwaondoa, wakitupiga mateke, wakituhangaisha, lakini tunafaulu. Tumeanza kupata soko direct, bei imeanza kupanda ya kahawa. Mambo ya Cherry Fund tumepeana 4 billion, wakulima wameanza kupata, na hivi karibuni mambo ya madeni ile muko nayo ya kahawa tunashughulikia, na tutakuwa tukisema jambo within a short time. Mambo ya majani chai pia tumefaulu kwa kiwango kubwa. Ile bonus tumepeana mwaka jana ndio ya hali ya juu sana tangu tuanze kulima majani chai katika Kenya hii, na mwaka huu hata bonus itakuwa juu zaidi. Mambo ya maziwa pia kwa kiasi kubwa tumefaulu. Hii society yetu ya Meru inalipa shilingi 53 na inalipa wewe kabla ya tarehe 5. Na tunataka kusema asante kwa hiyo society yetu. Na tunataka hii maziwa tusukume, tusukume mpaka ifike shilingi 60. Na hiyo kazi inaendelea. Mambo ya masomo tumeandika walimu 53,000. Ndio kila shule ipate nafasi ya kupata walimu ya kutosha. Mwalimu mkuu ameniambia hapa mko na shida ya walimu ya kutosha, wengine wameandikwa na wazazi, na tumekubaliana vile serikali itasaidia ndio tuweze kuondolea hao wazazi hiyo mzigo, turudishe hiyo mzigo kwa serikali. Pia mambo ya usalama katika Meru ilikuwa imetuhangaisha. Huyu mjumbe wa Igembe North, huyu Taitumu, hakuwa anapatia mimi nafasi ya kulala tukiwa na rais. Amemhangaisha Profesa Kindiki na mimi kwa vile wizi ya ng'ombe ilikuwa inafanyika pale mpaka na Isiolo. Lakini tumechukua jukumu na tumeweka mikakati ya kutosha. Ameniambia kumenyamaza, na tumeleta ya new county commissioner here. Huyu anaitwa Jacob Ouma ambaye tunamjua huyu. Alikuwa pale kwangu Nyeri, tukampeleka Turkana, amenyorosha Turkana kumenyamaza. Ndio mimi na Professor Kindiki tukasema charity begins at, tukasema kwanza kama nyumbani kunachomeka na tuko, wewe Kindiki ni waziri wa usalama, mimi ni deputy president, IG ni mtu ya hapa Imenti North, itakuwaje Wameru wanaumizwa tukiweko? Ndio mimi na Professor Kindiki tukakubaliana huyu akuja hapa anyoroshe, na ameanza kunyorosha. So County Commissioner, carry on, you are doing a good job. Mpaka hao watu wetu wa Meru, these are my people, mimi ni mtoto ya hapa. So ukifanya kazi hapa commissioner, ujue hii ni watu wangu. Mimi mama yangu alitoka hapa, mimi ni Mmeru. So wewe usiniangushe, na ukiniangusha unajua tutakosana, si ndio? Na unajua tukikosana ile itafanyika. Mnataka tukosane na huyu county commissioner? Sasa yeye achunge kazi, sababu ni nyumbani. Hii ni watu yangu, sitaki kusikia commissioner. These are my people. I'm a son of this land of Meru here. Professor Kindiki is from here. Inspector General of Police is from here. Please make sure ututafutie heshima nyumbani. Umesikia county commander hapo hapo? County commander, please wewe tafadhali utafutie mimi na Kindiki na Koome heshima nyumbani. Msituaibishe nyumbani. Ati hapa nyumbani kwetu ndio watu wanahangaishwa. Please sit down. Kati kwa demere. Kati ya demere. Yeah, this is home. No nginya matucarie gĩtĩo mũciĩ. Mũngĩkĩhũrwo tũgĩka atĩa? Atĩ andũ aitũ moragwo, ng'ombe ciao ciiywo, Rigathi wa Gachagua nĩ deputy president, Kindiki nĩwe minister wa security, Inspector General nĩ Koome, ithuothe tũrĩ andũ a Meru. Kaĩ ona ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ irimũ cia mũthemba ũrĩkũ? Tũtingĩtĩkĩra. Na nĩmwambia hawa wanajua, they know what they must do. Niingilie mambo ya hii pombe, niseme kidogo. Rais na mimi na Kindiki tumeamua.
Sikubali watoto.